Shukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema, mwingi wa kutoa, na kwa ushindi wa leo we did a great job. Vijana wamejitahidi, ingawaje sio kile kikosi ambacho kilichofanya watu waanze kuzogomana Dar es Salaam. Ni kikosi ambacho very selective, ili kuweza kuonyesha kabisa kwamba hatuna tamaa sana ile ya kupambana ile ya tupo kwa ajili ya kuonyesha we Young Africans tuna kikosi kipana na tunaweza kucheza kombe kwa kuashiria wachezaji wengine nje ya first 11. Kwa hiyo lakini tunashukuru Mungu tumefanikiwa kupata matokeo na ambayo yanatupeleka moja kwa moja kwenye nusu finali ambayo tunakutana na Mtibwa Sugar. Kwa hiyo we are here to compete, we are here to make it happen, na inshallah Mtibwa wajipange, tunakwenda kucheza nao kweli na tu intensively tutacheza nao kweli kwa sababu tunahitaji hichi kikombe, tuna shida nacho kidogo. Kipindi kirefu hichi Young Africans hatujakipata. Kwa hiyo tumesema tuje tuangalie namna ambavyo tunaweza tukafanikiwa kukipatamo na tuondoke nacho. Kama matokeo yatakavyotokea basi baadaye ni matokeo, lakini we are here to compete.
Na vipi sasa kuhusu mwamko wa mashabiki kuja kuitazama mechi hiyo?
So umeona jana mechi ya jana na leo, si umeona kuna utofauti. Brand ya Young Africans ndio yenye ufuasi na upendwa zaidi kwa Tanzania na Afrika Mashariki. Kwa hiyo hilo liko wazi. Kwa hiyo wewe unataka uzungumze tena na ufuasi wakati majukwaa umeyaona. Jana angalia mechi zao wengine ambao walikuwa wakicheza, alafu angalia na mechi ya Young Africans. Ni tofauti, na kadri itakavyoingia nusu finali na Mtibwa utaona uwanja utatapika. Watu 12,720 sijui, utaona hakuna nafasi ya kukaa. If you don't believe me, inshallah tuangalie Alhamisi itakapofika.
Mara pa mnakutana na Simba sasa. Mmejipangaje sasa?
Tumejipanga kama ambavyo tulijipanga Dar es Salaam na tutajipanga kama ambavyo tutajipanga hapo tutakapokutana nao. Kwanza ngoja tukutane, alafu ndo wataona shughuli yetu. So wanajua sisi tunaweza muda wowote tukapindua matokeo muda wowote, kama ambavyo tulifanya watu walale vibaya Dar es Salaam, walale na imani zao ambazo walikuja nazo, matokeo yao mfukoni walikuja nayo, lakini mwisho wa siku matokeo waliondoka nao na wamepata sare, wao walipata sare. Kwa hiyo inajulikana kabisa kwamba wao walipata sare kwa mechi ile. Mpira ni mchezo wa dhahiri al-amri, na watu waliona kwamba sisi kwa namna moja ama nyingine tumeonewa, maamuzi mengine hayakuwa sahihi. Kwa hiyo hatutaki sana kuzungumzia yaliyopita. Sasa tuko Mapinduzi, nataka tupindue meza kibabe inshallah.
Labda miaka 14 bila ya kuwa bingwa katika kombe hili la Mapinduzi, unazungumzia?
Ni namna ambavyo una concentrate na kujiposition kwamba unakihitaji kikombe. Hiyo ni tofauti, lakini unakuta sasa una kikosi ambacho unasema first 11 yangu ikiumia nani atacheza? Ligi Kuu Tanzania Bara ni ngumu, ni ya ushindani, kila mmoja anatamani kusogea juu kwenye nafasi ya juu, hususan vilabu viwili, sisi na wao. Kwa hiyo ukiangalia hilo inaipa thamani kwamba kuto kushiriki intensively, lakini mwaka huu tuangalie kidogo utofauti kati ya miaka ya nyuma na mwaka huu.
Na swala la Mkwasa kuto kuungana na timu hii katika mashindano ya Mapinduzi liko vipi?
Mkwasa ana udhuru wa kibinadamu, kwa hiyo vitu vya kibinadamu huwa havijadiliwi.
Kikubwa tu ni kuangalia tactical discipline ambayo kwa tutawapa wachezaji ili wawe zaidi kwa makini, kutofanya makosa mengi ambayo kuwa Yanga wana wachezaji ambao kuwa ukifanya makosa mengi wanaweza kukuadhibu. Kwa hiyo kikubwa tu ni kwenda katika mtiririko huo ili kuwa salama zaidi na kuweza kupata matokeo. Kwa maana ukiwa salama zaidi ni rahisi wewe kupata matokeo.
Tunakuja hapa tunacheza na Yanga. Tunaamini Yanga ni moja katika vilabu bora hapa nyumbani kwetu, lakini tutaiheshimu kama Yanga jinsi ilivyo. Kinachofurahisha, Mtibwa pia ni moja kati ya vilabu ambavyo ni bora pia. Kwa hiyo haitakuwa mechi rahisi. Tunaheshimu Yanga na ubora wao, lakini sisi tumekuja kuhakikisha kwamba tunapambana ili tuweze kufika finali.
Leo hakuna kazi, leo tuna relax kwa sababu tuna kazi ngumu kesho. Tuna kazi ya kuhakikisha Zanzibar wanapata ladha kamili, Zanzibar wanapata miwa, na pia tuna kazi ya kuhakikisha Yanga anakufa, na kama kauli mbiu yetu inavyoeleza, utamu umerudi tena Mapinduzi Cup 2020. Kwa hiyo tumerelax, kesho tunafanya mazoezi madogo madogo kuhakikisha mchezo wa kesho tunapita moja kwa moja.
Ya, nafikiri kwamba tutajaribu kwamba kuwaheshimu kwanza dakika kama 5-10 za mwanzo ili tuweze kuangalia watakavyoingia, lakini baada ya hapo na sisi tutaingia katika mbinu yetu ambayo tumejipangia wenyewe. Nafikiri si vizuri kwamba tukaizungumza, lakini nafikiri kwamba malengo yote ni kwamba tuweze kushinda mchezo wa kesho.
Yikpe mshambuliaji wenu mpya yule kutoka Ivory Coast, mechi iliyopita hakucheza na leo kwenye mazoezi hayupo kabisa, yupo kwenye bench. Ana shida gani labda?
Ya, kwa taarifa za daktari ni kwamba anasumbuliwa na malaria, ndio anamsumbua na anaendelea kupata dawa, na ndio maana hatujamuona kwenye mchezo uliopita, lakini hata leo mazoezi hakuweza kufanya kutokana na hali yake bado haijakaa vizuri.
Mshambuliaji mpya kutoka Kongo Bonganya, tumeona pia hapa mazoezini, ameonekanaje? Umemwonaje mshambuliaji huyu?
Bado ni mapema mno kuweza kusema kwamba ikoje, lakini naona kwamba ni mchezaji ambaye labda kutokana na hali labda kutoka sehemu nyingine na nyingine kuja hapa bado hajakopi vizuri, na leo ndo mazoezi yake ya kwanza, lakini bado nafikiri tunahitaji muda kuweza kumwangalia kama atakuwa mchezaji ambaye ataweza kutusaidia.
Mzuka upo kwa sababu sisi Yanga siku zote tunaamini kabisa kila mchezo kwetu sisi ni mchezo tunapaswa kushinda, kwa sababu mashabiki wetu sisi wanatamani kuona timu yao inafanya vizuri muda wote. Kwa hiyo mimi naamini ile spirit ya tarehe 4 tuliocheza dhidi ya watani wetu Simba tutauleta katika mchezo wa kesho dhidi ya
Asubuhi na vile vile tumepata muunganiko rasmi wa kikosi kingine ambacho kilibaki Dar es Salaam wakati tumecheza mechi yetu na Young Africans. Wachezaji takriban 11 walikuwa wamebaki. Kwa hiyo kwa leo wamejiunga na wenzao, kwa maana hiyo tuna kikosi kamili kuelekea mchezo wetu dhidi ya Azam.
Kitendo cha kuongeza wale wachezaji 11 ambao mliwaacha Dar es Salaam kimetoa ishara kama mnalihitaji sana hili kombe la Mapinduzi msimu huu, au tuambie ilikuwaje wale mkawaacha na imekuwaje mkawaita kuelekea mechi hii ya nusu finali?
Ina vyote vinawezekana, lakini ukumbuke ni kwamba hiki ni kikosi cha timu, ni kikosi cha mpira, kwa maana ya kwamba ni timu ya mpira, na hapa ni mwendelezo wa mashindano yanayohusika. Ukumbuke Mapinduzi imeingilia katikati, lakini na vile vile kulikuwa tumecheza kucheza na dabi na Young Africans katika mechi ambayo tumecheza tarehe 7, lakini tarehe 4 sorry. Lakini ukiangalia ni kwamba katika changamoto hiyo muda haukuwa rafiki sana sisi kuweza kusafiri na kikosi kizima kuelekea Pemba. Kwa hiyo kuna wachezaji walipata injury katika mechi ya dabi ile, kwa hiyo na bado walikuwa na uangalizi. Na ukumbuke vile vile Mungu akijalia inshallah tunaweza tukafika finali tarehe 13. Tukifika tarehe 13 ukumbuke tena tuna game Mwanza tarehe 15. Kwa hiyo vile vile hapa tunashiriki mashindano, lakini na vile vile tunajiandaa na mashindano ya Premier League.
Wakati Simba ikiwa Amani, Azam FC jioni ya leo wamefanya mazoezi katika uwanja wa Mao Zedong. Akizungumza kwa kujiamini, kocha msaidizi wa Azam FC Idi Nasor Cheche amesema Simba hata waite wachezaji 200, lakini shida iko pale pale.
Waje watu 200 800, lakini uwanjani tutakuwa 11 kwa 11. Nafikiri itakuwa ni idadi ile ile ambayo inayotakiwa na sheria za mchezo wa soka. Kwa hiyo hilo sisi halitutishi kwa sababu sisi tuko vizuri na tuna wachezaji wote wako vizuri, na kisha tutapambana nalo, na tunaijua Simba ni timu ya siku nyingi, lakini wachezaji level zetu zinafanana, kwa sababu sidhani kama mchezaji alicheza mwaka 70 leo yupo, na historia iliyofanyika nyuma huko itafanyika leo. Ni nani anafanya nini sasa hivi hapa ndio kitu ambacho tunataka tukione ndani ya dakika 90, ambaye atakayefanya vizuri aweze kuchukua ushindi, nafasi ya ushindi.
Mshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema, mwingi wa kutoa, na kwa ushindi wa leo we did a great job. Vijana wamejitahidi, ingawaje sio kile kikosi ambacho kilichofanya watu waanze kuzogomana Dar es Salaam. Ni kikosi ambacho very selective, ili kuweza kuonyesha kabisa kwamba hatuna tamaa sana ile ya kupambana, ile ya tupo kwa ajili ya kuonyesha we Young Africans tuna kikosi kipana na tunaweza kucheza kombe kwa kuashiria wachezaji wengine nje ya first 11. Kwa hiyo lakini tunashukuru Mungu tumefanikiwa kupata matokeo na ambayo yanatupeleka moja kwa moja kwenye nusu finali ambayo tunakutana na Mtibwa Sugar. Kwa hiyo we are here to compete, we are here to make it happen, na inshallah Mtibwa wajipange, tunakwenda kucheza nao kweli na tu intensively tutacheza nao kweli kwa sababu tunahitaji hichi kikombe, tuna shida nacho kidogo. Kipindi kirefu hichi Young Africans hatujakipata. Kwa hiyo tumesema tuje tuangalie namna ambavyo tunaweza tukafanikiwa kukipatamo na tuondoke nacho. Kama matokeo yatakavyotokea basi baadaye ni matokeo, lakini we are here to compete.
Na vipi sasa kuhusu mwamko wa mashabiki kuja kuitazama mechi hiyo?
So umeona jana mechi ya jana na leo, si umeona kuna utofauti. Brand ya Young Africans ndio yenye ufuasi na upendwa zaidi kwa Tanzania na Afrika Mashariki. Kwa hiyo hilo liko wazi. Kwa hiyo wewe unataka uzungumze tena na ufuasi wakati majukwaa umeyaona. Jana angalia mechi zao wengine ambao walikuwa wakicheza, alafu angalia na mechi ya Young Africans. Ni tofauti, na kadri itakavyoingia nusu finali na Mtibwa utaona uwanja utatapika. Watu 12,720 sijui, utaona hakuna nafasi ya kukaa. If you don't believe me, inshallah tuangalie Alhamisi itakapofika.
Mara pa mnakutana na Simba sasa.
Mmejipangaje sasa?
Tumejipanga kama ambavyo tulijipanga Dar es Salaam na tutajipanga kama ambavyo tutajipanga hapo tutakapokutana nao. Kwanza ngoja tukutane, alafu ndo wataona shughuli yetu. So wanajua sisi tunaweza muda wowote tukapindua matokeo muda wowote, kama ambavyo tulifanya watu walale vibaya Dar es Salaam, walale na imani zao ambazo walikuja nazo, matokeo yao mfukoni walikuja nayo, lakini mwisho wa siku matokeo waliondoka nao na wamepata sare. Wao walipata sare. Kwa hiyo inajulikana kabisa kwamba wao walipata sare kwa mechi ile. Mpira ni mchezo wa dhahiri al-amri, na watu waliona kwamba sisi kwa namna moja ama nyingine tumeonewa, maamuzi mengine hayakuwa sahihi. Kwa hiyo hatutaki sana kuzungumzia yaliyopita. Sasa tuko Mapinduzi, nataka tupindue meza kibabe inshallah.
Labda miaka 14 bila ya kuwa bingwa katika kombe hili la Mapinduzi.
Ni namna ambavyo una concentrate na kujiposition kwamba unakihitaji kikombe. Hiyo ni tofauti, lakini unakuta sasa una kikosi ambacho unasema first 11 yangu ikiumia nani atacheza? Ligi Kuu Tanzania Bara ni ngumu, ni ya ushindani, kila mmoja anatamani kusogea juu kwenye nafasi ya juu, hususan vilabu viwili, sisi na wao. Kwa hiyo ukiangalia hilo inaipa thamani kwamba kuto kushiriki intensively, lakini mwaka huu tuangalie kidogo utofauti kati ya miaka ya nyuma na mwaka huu.
Na swala la Mkwasa kuto kuungana na timu hii katika mashindano ya Mapinduzi liko vipi?
Mkwasa ana udhuru wa kibinadamu, kwa hiyo vitu vya kibinadamu huwa havijadiliwi.
Kikubwa tu ni